Mungu amenipa ujumbe unasema kwamba ushindi wa Paulo na Sira gerezani. Ushindi wa Paulo na Sira gerezani. Kwa muda mrefu mimi nilikuwa naendelea kutafakari. Muda mwingi kwa kwenye maombi na tafakari kwamba hawa wenzetu walikuwa watu wa namna gani? Walikuwa na imani ya namna gani? Walikuwa na jitihada za namna gani ambazo ziliwasaidia licha ya kupita katika changamoto, licha ya kukutana na vikwazo mbalimbali, licha ya kuwa gerezani, lakini walimwona Mungu. Ushindi wa Paulo na Sira gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mistari yetu ya msingi inatoka katika Matendo ya Mitume 16 mstari wa kwanza. Tulikumbushwa kwamba tuzime simu wakati tunaanza ibada. Matendo ya Mitume 16 mstari wa kwanza, utapata nafasi tusome yote, lakini soma mpaka mstari wa 40. Matendo ya Mitume 16 mstari wa kwanza mpaka 40. Lakini pia tutasoma Matendo ya Mitume 12 mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza pale. Haleluya. Ushindi wa Paulo na Sira gerezani. Haleluya. Natambua kwamba maisha yetu ya Kikristo sio mteremko. Tukubaliane na mimi, sio? Unaweza kupanda juu ukashuka chini. Kuna milima na mabonde. Waingereza wanasema kuna ups and downs nyingi sana. Nina kabisa kila mmoja ulishakutana na changamoto. Ulishakutana, inawezekana ulishakuwa gerezani. Sio gerezani ile unasema gereza ulishawahi, lakini kuna sehemu fulani ambayo unaita gereza, ulishakuwa gerezani. Haleluya. Na hiyo hali inawezekana ilikuchanganya, ilikukogopesha, lakini pia ilikuvunja moyo. Amen. Ilikuchanganya. Ilipokuchanganya, inawezekana ulitindikiwa ukamsahau hata Mungu, ukashindwa kuita jina la Yesu. Lakini pia inawezekana ulipata hofu kwamba hii hali sasa itakuwaje, uliogopa. Lakini pia inawezekana ulivunjika moyo kwa mambo yaliyokupata, kwa hali uliyokutana nayo, katika mazingira ambayo ulikuwa nayo, lakini ulivunjika moyo. Lakini natambua kabisa kama Paulo na Sira tutakavyosoma, walikutana na changamoto hiyo, walikutana gerezani, lakini ile hali haikuwavunja moyo, haikuwaogopesha, wala hawakuchanganyikiwa kwa msahau Yesu ndio nani. Wakati mwingine tunapomtazama Yesu vizuri, hata kama tunapitia katika hali fulani, katika changamoto fulani, ile hali inaweza kugeuka ikawa mapinduzi makubwa ya kiroho katika maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Inaweza kuwa nini? Mapinduzi. Zile setbacks unazopitia, unazoziona, vitu vinakuvuta nyuma, vinaweza kuwa ni comebacks katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Tunafahamu comeback. Yaani unaanza kushindwa kwanza, unaanza kwa kunyong'onyea, shetani anakunyong'onyeza, adui anakunyong'onyeza, kama ni mtu anakupiga, anakugaragaza, lakini kuna wakati ambao una comeback, nguvu zinakuja na kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wale wa mashabiki wa mpira wanajua comeback maana yake nini. Timu inaanza kufungwa magoli mengi, lakini baadaye wanaangusha moja mpaka nyingine, baadaye wanapata nini? Ushindi. Ndivyo tunavyoweza kutokea katika maisha yetu. Usione kwamba umeanza kushindwa, kuna kitu unachopitia, unahisi sasa hapa sasa na maisha yangu ndio basi, lakini kumbe kuna comeback ya kiroho katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Unaweza kuanza kwa kuzomewa.
Amen. Kwa kudharauliwa. Lakini kumbe kuna ushindi mkubwa katika maisha yako. Haleluya. Ukiwa na Mungu, uathirika wako unaweza kugeuka kuwa ushindi. Your victims becomes your victor. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa nani? Na Mungu katika maisha yako. Pamoja na Mungu tunaweza kuvuka mabonde na milima yote tukaona utukufu wa Mungu. Haleluya. Tukiwa na nani? Na Mungu. Hebu tusome sasa Matendo ya Mitume 16. Hebu tuanzie kuanzia mstari wa 6. Ukifika nyumbani soma kuanzia mstari wa kwanza pale mpaka 40 yote, lakini nitarukaruka hii mistari. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona hii habari ni ndefu ya Paulo akiwa missionary mkubwa akitamani kwamba kuipeleka Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika safari yao ya kutoka sehemu hadi sehemu hawakuenda peke yao. Amen. Hawakuenda peke yao. Tuna Biblia inatuambia kwamba kila wakitaka kufanya jambo fulani, Roho Bwana alikuwa anawaambia. Wanataka kwenda wakahubiri sehemu fulani, wakasema huko msiende, subirini. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanyeni, wanataka kufanya jambo fulani, wanaambia hapana, sio huko, ila ni huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwisho tunaona kwamba walifika mpaka sehemu ambayo Mungu alikusudia wafike wakaieneze Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote ambayo tunayaona hapa kina Paulo anasema kuingia gerezani ilikuwa ni kazi ya Mungu. Ni kazi ya kuwabadilisha watu. Ilikuwa ni kazi ya umishonari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakafika mahali pale wakutana na mtu ambaye yeye alikuwa anatumiwa na watu wajanja ambao walikuwa wanafanya kazi ya utabiri wa uongo. Alipoona kweli akasema kwamba ninyi ni wa nini? Ni watumishi wa Mungu. Lakini jamani, kweli wale jamaa walikuwa watumishi wa Mungu? Walikuwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni halisi kabisa walikuwa watumishi wa Mungu. Lakini ndani yake yule binti kulikuwa na nini? Na roho nyingine. Haleluya. Roho nyingine. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu huyu aligundua kwamba hii roho inayosema sio ya Mungu. Akamsema nyamaza. Akamkemea. Sasa ile pepo kufanya nini? Ikamtoka. Sasa ngoma ikaanza. Kilikuwa kitega uchumi cha watu. Amen. Amen. Ndio maana tunaanzia mstari wa 19, basi bwana zake, maana yake si alikuwa sio mmoja, walikuwa ni wengi. Walikuwa wengi, akasema tu walipoona tumaini la faida yao limepotea, wakamkamata Paulo na Sila. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye hapendi faida. Amen. Ndio maana watu wanapambana kupata faida hata za uongo. Nataka nini? Faida. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hiki kilikuwa ni chanzo kikubwa cha vurugu zote Paulo na Sila kukamatwa kwenda gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona wale watu haikuwa desturi kwamba huyu mtu ambaye alikuwa ni tumaini letu, alikuwa anatuletea utajiri. Sasa hivi kuna watu wameleta vurugu. Kwa sababu pale mstari anasema kwamba wakachukua kwa makadhi wakasema watu hawa wanachafua sana mji wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuleta habari njema za watu kukombozi ilikuwa ni yani kama kuchafua nini mji kwa wao, lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Mission yao ni kwamba wapite miji hadi miji kuipeleka injili ya kweli, lakini wanakutana na kitu kama hiki. Jambo unalofanya ni jambo zuri. Amen. Kazi unayofanya ni kazi nani? Ya Mungu. Lakini bado wanakutana na mazingira kama haya. Angekuwa mtu wa kawaida tu ambaye anakutana jambo kama sasa hivi, hapa sio Mungu. Amen. Ni Mungu kweli anaruhusu jambo kama hili litokee? Inawezekanaje nahubiri injili, napeleka injili kwa watu wamjue Yesu, lakini bado Mungu anaruhusuje mazingira kama haya yanikute? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ushakutana na hali kama hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba wakawapiga kwa mapigo mengi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwalinda sana. Maandiko mengine yanasema kwamba huko kuwalinda sana, inawezekana kweli walikuwa wanaenda bunduki, walienda na kila kitu, lakini huyu jamaa alijiongeza akasema kwamba aliwapeleka chumba cha ndani. Bwana asifiwe sana. Kwamba hicho chumba akitoka huko mpaka atoke nje, basi tutakuwa tumeshamuona. Akalinda sana, naye akisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, naye akatii amri kwamba Bwana, mtakao tumlinde huyu mtu, walindwe sana. Sasa kusema jamaa akajiongoza kulinda sana, nitafanyaje kuwalinda sana? Moja, lazima niwatupe katika chumba cha ndani. Haleluya. Haleluya. Akawafunga miguu na mikatale, yaani kuwalinda sana. Moja, akawatupa chumba cha nini? Cha ndani, ambapo sio rahisi kutoroka. Inawezekana hicho chumba hakuna madirisha ya escape, si ndio, ya kuweza kutoroka. Au kuna mazingira ambayo kuna nondo ngumu, chumba kizito, kama ni kuta kweli umeshiba kweli kweli, awalinde sana. Kwa hiyo yeye cha kwanza akawapeleka wapi? Kwenye chumba cha nini? Cha ndani. Jambo la pili akafanyeje? Akawafunga miguu kwa mikatale. Akasema hapa akisha huko ndani lazima niwafunge nini? Miguu. Ikitokea nimesinzia au chochote kimetokea, basi wasiweze kufanya kukimbia. Amen. Lakini katika chumba cha ndani, lakini panapo usiku wa manane. Haleluya. Sema usiku wa manane. Usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Hawakuwa peke yao mle ndani. Paulo na Sila walikuwa na ajenda yao moja inayofanana. Makosa yao kama walisomewa mashtaka yanayofanana. Amen. Mashtaka yalikuwa yanafanya nini? Yanafanana. Lakini huyu Paulo na Sila walikuwa ni watu ambao wameshibana. Ajenda yao ilikuwa ni moja tu. Kwa hiyo makosa yao yalikuwa yanafanana. Lakini ile hali walionayo, chumba cha ndani hakikuwatisha. Kufungwa mikatale kwenye miguu haikuwatisha. Ilifika wakati usiku wa manane ambapo inawezekana wengine walinzi nao kama wamesinzia, wamechoka. Jamani, usiku wa manane nafikiri tunaufahamu vizuri. Ni usiku ambao ni mzuri, usingizi unakuwa mtamu. Hata wezi wanaiba usiku wa manane. Sasa kabisa hii saa 8, hii saa 9 hapa actually hawa watu wamefanya nini? Wamelala usingizi fofofo. Lakini hawa watu, kumbuka kwanza maisha yao yote huko nyuma, huduma zao walizofanya, Roho Mtakatifu alikuwa pamoja nao. Amen. Alikuwa anawaelekeza cha kufanya. Alikuwa anawaongoza. Unataka kufanya injili kweli, una shauku, lakini huko sio kwenyewe, fanya nenda huko. Ilikuwa nini? Ishara kwamba Mungu alikuwa anatembea nao. Lakini hata walipokuwa gerezani bado mwongozi wa Roho Mtakatifu haukupungua katikati yao. Haleluya. Haleluya. Paulo na Sila ilifika wakati akasema sasa sisi tuko hapa tumefungwa, lakini bado tunamtumaini nani? Mungu. Ibada zinaendelea kama kawaida. Wakaanza kumwomba Mungu na kumsifu Mungu. Sasa walikuimbia Mungu nyimbo za kumsifu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanapita katika hali fulani hawawezi kukuta nyimbo za kusifu. Kuna nyimbo za manunguniko, kuna nyimbo za kujihurumia, na nyimbo gani nyingine? Za kulaumu. Haleluya. Lakini Paulo na Sila wanasema kwamba walikuwa wanamuomba Mungu, lakini wakamwimbia nyimbo za kumsifu kwamba wewe Bwana ni mwema, hakuna kama wewe, unaweza, unastahili. Lakini ibada yao inapoendelea, wale wengine walikuwa wanasikiliza. Jamani, unajua maana kuna kusikiliza, kuna kusikia na nini na kusikiliza. They paid attention to them. Amen. Maana yake walikuwa wanasikiliza, zinawaingia zile nyimbo. Maombi wanayoomba yalikuwa yanawafikia na wanatafakari. Kukusikia, sikana unajua mtu unaweza kawa umelala usikize ukawa unasikia watu wanaongea ongea, si ndio? Lakini unaposema hivi kuna watu wanaongea, hebu nisikize nani anayeongea? Hapo unafanya nini? Unasikiliza. Haleluya. Kuna watu hapo wananisikiliza, kuna watu hapo wanasikia. Wewe unayenisikiliza.
Nyosha mkono wako. Wewe unayesikia, punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakawasikiliza wale wafungwa, walikuwa na ajenda zao, makosa yao, sijui walikuwa na makosa gani ambayo wanapelekea wawe gerezani. Lakini Biblia inasema kwamba hao Paulo na Sila wakati wanaomba Mungu, wakati wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu, wafungwa wengine walikuwa wanawasikiliza. Baadaye nafikiri hao wafungwa wengine wanasema, hapa jamani, tumepata watu kama wenzetu wanamsifu Mungu, yamkini huu utakuwa ni muujiza wetu sisi kufanya nini? Kupokea nini? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ghafla. Ndio maana ghafla. Ghafla maana yake nini? Mambo ambayo yanakuja ambayo hukutarajia, ambayo hukuyapanga, ambayo hukuwa huyatazamii, ulikuwa huyasubirii. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi. Amen. Tetemeko kuu la nchi. Sio pale tu walipo, maana yake inawezekana nchi nzima ifanye nini? Ilitetemeka. Chanzo ilikuwa nini? Chanzo ilikuwa nini? Chanzo ilikuwa nini? Maombi ya Paulo na Sila na nyimbo za kumsifu nani? Mungu. Maanake Mungu ajidhihirisha sasa, akashuka. Amen. Anasema tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Amen. Na mara hiyo milango ikafunguka. Can you imagine? Unaweza tunafikiri, yaani unakisoma mstari huo unashangaa, yaani mtu anaimba na kuomba Mungu, mlango unafanya nini? Unaona mlango ule pale. Milango iliyo wazi. Jamaa ghafla mlango ulikuwa umefungwa, akaona mlango kama ule pale. Yaani, mlango uko wazi. Haleluya. Haleluya. Milango ikawa wazi. Ikafunguka. Vifungo vyote, vifungo vya wote vikalegezwa. Sasa tumekula kwamba hawa jamaa kwanza yule mlinzi alijiongeza akawapeleka chumba cha ndani. Sio? Jambo la pili alilofanya akawafunga miguu kwa nini? Kwa mikatale. Lakini Biblia inasema kwamba baada ya Paulo Sila kumsifu Mungu na kumwomba Mungu, gereza maana pale misingi ikafanya nini? Ikatikisika. Baadaye milango ifanye nini? Ikafunguliwa na vifungo vikalegezwa. Amen. Kama alikuwa amefungwa sana, maana unaona kama vitu vinafanya nini? Vinaachia. Haleluya. Haleluya. Nguvu ya Mungu ilifungua milango. Vifungo walikuwa wamefungwa vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka. Si tetemeko jamani, maana tunaona kwamba hapa kama kuamka maana alikuwa usingizini. Amen. Alikuwa amelala, alikuwa amechoka. Haya, anaamka. Baadaye akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alikuwa kibarua cha kulinda hawa watu. Tena aliwaambia uwalinde sana. Anashangaa, milango iko wazi, nilifunga au sikufunga? Haleluya. Alifuta upanga. Unajua maana kufuta upanga? Anasema yani upanga unaolewa vizuri kabisa, maana hii ni ishara moja kwamba ataka fanya nini? Nitasema, nitawaambia nini watu? Amen. Hofu ikamwingia. Akasema hapa hakuna namna nyingine, hakuna kujitetea. Nilipewa kazi, hii kazi fanya nini? Imenishinda. Alifuta upanga akataka kujiua. Akadhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Milango inapokuwa wazi na ulikuwa una vitu vyako vya msingi mle ndani vya thamani. Sijui kule nyumbani umeweka nini sasa hivi ambacho yani hicho ukifika pale mlango uko wazi unakimbilia kwenda kukiangalia. Sijui ni nini. Wengine wanataka kuangalia dressing table itakuwepo.
Wengine wanaweka mafedha kule, hawaweki benki. Kuna hela ziko pale, inawezekana hizi hela ambazo zimeziweka zipo. Wengine vyeti vyao ndio kuviangalia vyeti vipo. Wengine TV itakuwepo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tayari hawa wafungwa wamekimbia na kazi imenishinda. Haleluya. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Maanake Paulo na Sila na wale wafungwa wengine wako pale, hawajaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajakimbia. Amen. Hawajakimbia. Maana sisi sote tuko hapa. Akataka taa zilete. Maana jamaa alikuwa anasikia sauti tu. Akasema inawezekana ni mzimu, sio kweli. Kwamba jamaa mlango kwanza bado hapo. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuamini, akasema kweli, sauti naisikia, lakini hao kusema kwamba watakuwepo, sina imani. Taa ziletwe. Akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akisema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Yaani sijui kwamba yeye kazi yake ilikuwa kwamba awalinde Paulo na Sila na wale wengine wote wafungwa wasifanye nini? Wasiondoke. Cha kushangaza, milango ndio iko wazi, wale wafungwa hawajatoroka, wako pale. Nitegemea kwamba kwa mtu ambaye alipewa kazi akishakuta pale arudishie milango haraka, angalie kama wako usalama, awafunge tena. Lakini jambo la kwanza, jamani, nifanye nini ili niweze kuokoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba huyu mlinzi tayari aligundua kwamba hiki sio kitu cha kawaida, sio jambo la kawaida. Milango ilikuwa imefungwa, iko wazi, walikuwa wamefungwa watu, vifungo vyao vimelegezwa. Hili jambo sio la kawaida. Hapa kuna Mungu, na watu walikuwa wametuhumiwa kwa sababu walikuwa wanafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Huyu Mungu wao ni Mungu halisi. Jamani, nifanyeje niweze kuwajoin katika hiyo safari yenu mnayofanya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa nashangaa sana kwamba kuna wakati mwingine tunatumia nguvu sana kufanya kazi ya Mungu. Tunatumia nguvu sana kujitangaza. Tunatumia nguvu sana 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 sana. Akili nyingi tunazitumia. Juhudi nyingi tunazitumia. Lakini ili mtu afike kuuliza maswali kama haya, nifanye nipate kuokoka, lazima akione kitu cha ziada katika maisha yako. Lazima atambue kuna kitu cha ziada katika maisha yangu mimi, ili watu wafike mahali kusema kwamba nifanyeje niweze kuokoka. Huu wokovu, sidhani kama kina Paulo na Sila kuna wanatangaza wokovu. Sidhani kama Paulo na Sila waliwahubiria wengine wale injili kama jamani okokeni. Sidhani kama Paulo na Sila alimshuhudia yule mlinzi kama mlinzi, okoka, okoka, nakwambia okoka, usipookoka atakuchoma moto. Usipookoka atakufa. I don't think, sikidhani kama Biblia ingesema, lakini Biblia haijaandika, lakini kitu kikubwa ambacho mlinzi huyu kinamfanya atambue kwamba kuna wokovu ni matendo makuu ambayo Mungu ameyatendea Paulo na Sila. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa Paulo na Sila ilifanya huyu mlinzi ashangae kwamba hapa kuna kitu kingine cha ziada ambacho hawa watumishi wa Mungu wamefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatusikii kwamba wakati Paulo na Sila wanaimba, wanaomba, huyu mlinzi naye alikuwa anasikiliza, sijui. Maana tusema alikuwa ameamka, maana alikuwa usingizini. Amen. Lakini Biblia inasema kwamba wale wafungwa wengine walikuwa wanawasikiliza Paulo na Sila wanapoomba, wanapoimba nyimbo. Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa amelala na inawezekana hakusikia hata ibada inayoendelea mle ndani. Lakini alipoamka kuja kuona kwamba kuna miujiza imefanyika pale, akasema hili jambo sio la kawaida. Ni lazima nifanye namna waniambie, jamani, nataka kuokoka. Nifanyeje? Nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja siku ametuambia kwamba ili uone wokovu wa mtu fulani usimuone akiwa hapa madhabahuni. Mtembelee huko nyumbani utaona kwamba wokovu halisi wake ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuonaje wewe? Watu wanakutambuaje? Wanakuona wewe mama mbea, Haleluya. Kama mtu amepitia katika magonjwa, unasema sio ugonjwa ndugu yangu. Fulani alikuwa nao naye alifanya nini? Ulimuondoa. Fulani alikuwa hivi hivi na ishara ni hizi hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo watu wafike mahali pa kujiuliza maswali kama haya. Swali ambalo mlinzi aliwauliza Paulo na Sila, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Jibu linasemaje pale? Akamwambia, mwaminini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Kwa hiyo umwamini Yesu, tunayemwamini sisi, wokovu utakuja kwako pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo aliamini kwamba lazima uamini Yesu. Lakini kuamini kwake kilikuwa na chanzo ambacho kimetokea. Walikiona kitu tofauti kwa Paulo na Sila. Hawa watu, huyu mtu aliona kabisa hawa watu sio watu wa kawaida. Kuna vitu ambavyo wanacho ambavyo ni vya kipekee sana ambavyo vimesababisha gereza likafunguka, milango ikafunguka na vifungo vyao vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tafakari wokovu wa Paulo na Sila ulikuwa namna gani? Unatafakari maisha yao yalikuwaje? Je, unatafakari bidii yao ya kumtafuta Mungu ilikuwaje? Unatafakari? Wewe unatafakari hivi hawa, they were not normal human being. They were not normal Christian. Hawakuwa Wakristo wa kawaida. Walikuwa wafuasi wa Yesu Kristo ambao sio wa kawaida. Angalia namna ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa anatembea nao, hakuwaacha katika huduma anayoifanya. Roho Mtakatifu alikuwa anawaelekeza, anawadirect nini cha kufanya, wapi pa kufanya. Haleluya. Haleluya. Hawakuwa jiendeleza tumia tunasema twende huku. Lakini anasema hapana, msende huku na wanatii. Kwa hiyo walikuwa na bidii ya kumtaka Mungu, ya kutembea katika viwango vikubwa vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashangaa sana hawa kama ni Wakristo wa sasa hivi, maana huyu Mkristo sio kawaida. Commitment yake na Mungu sio ya kawaida, iko juu sana. Bidii yake ya kumtaka Mungu na nguvu zake iko juu sana. Haangalii mazingira, haangalii wakati gani. Haangalii anaumwa au haumwi. Haangalii anacho au hana. Yeye anamtafuta nani? Mungu. Hivi Paulo na Sila kweli kutaka kuangalia walikuwa ni watu wa kukumbusha ibada? Hebu tuangalie walikuwa wanakumbusha ibada. Walikuwa wanatumia message kama leo ni siku ya Jumapili twende kanisani. Yaani tuangalie. Yaani kwa vile viwango ambavyo Paulo na Sila walikuwa navyo. Sidhani kama alikuwa ni Mkristo wa kawaida ambaye yaani anakuambia saa hizi sasa sijakuona kanisani leo. Ulikuwa hapa mchungaji, kwa nipo tu najisikia sikia. Yaani hana sababu ya msingi, amekaa nyumbani hajaja ibadani, hajafanya nini, lakini hana chochote ambacho kinafanya ni kumzuia katika ibada. Bwana asifiwe sana. Unafikiri Ukristo wa Paulo na Sila walikuwa wakumbushwa kuomba? Amen. Walikuwa wakumbushwa kuomba. Nafikiri walikuwa na ratiba zao madhubuti ambazo ni za siri na kumtafuta Mungu na kuwataka kumwona Mungu kwa viwango vingine. Walikuwa na bidii, walikuwa na shauku, walikuwa na maazimio moyoni mwao. Amen. Kama kuna wakati ambao wamezoea kutembea na Roho Mtakatifu anawaongoza, kama unaona wakati mwingine wanatembea peke yao, wanarudi kwamba tujitafakari, kwa nini Roho wa Mungu sasa hivi hayupo? Kwa nini hatusikii na ile sauti Roho Mtakatifu akituelekeza? Warudi nyuma, kwa Yesu, umefanya nini? Nikague. Kunafanya nini? Sababu kutembea peke yetu jamani ni ngumu. Kufanya huduma peke yetu ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naangalia viwango vya kiroho vya Paulo na Sila havikuwa vya kawaida. Ndio maana huko gerezani ajenda yao ya kuendelea kumsifu Mungu inaendelea. Ajenda yao ya kumwomba Mungu inaendelea. Hawakuacha tamaa na mazingira walikuwa Kufungwa minyororo, kufungwa mikatale haikuwakataza, haikuwazuia kuendelea kumtaja jina la Yesu katika gereza. Amen. Kuna watu ambao wakati mwingine inawezekana umeudhika, umedhulumiwa, ni kweli. Wamefika mahali pa kushindwa, wameacha, wametafuta vitu vingine, wametafuta mbadala, wamemsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini kabisa ukiamua vizuri, nikiamua vizuri kumtafuta Mungu, kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia sioni kwamba hao Paulo na Sila wako gerezani, kuna kundi la watu walikuwa wamejikusanya kuwaombea kina Paulo na Sila. Sioni, lakini ni commitment yao, ni maamuzi yao waliofanya wakiwa gerezani. Hii neema alipata tu Petro. Sawa, ukisoma katika mstari wa tutasoma Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa kwanza pale, kusoma mistari pale, utaona kama Petro amewekwa gerezani, si ndio? Lakini anasema kanisa likamwomba Mungu kwa nini? Kwa juhudi. Petro alipata hiyo neema ya kuombewa kwa sababu yuko wapi? Gerezani. Lakini pia vile Mungu alifanya vile vile, alifanya mambo makubwa ya ajabu na Petro akiwa gerezani. Bwana asifiwe sana. Petro anashangaa, milango imefunguliwa, kila kitu kiko wazi. Malaika amekuja kumchukua kumtoa pale, anamwambia amka wewe jamani, kama umelala usingizi mzito sana, anasema. Ukisoma katika ile Matendo ya Mitume 12. Hasa Petro, Biblia inasema kwamba, kitabu kingine inasema kwamba alikuwa amelala usingizi wa imani. Amelala nini? Usingizi nini? Wa imani. Yaani maana yake yuko gerezani lakini jamaa anapiga usingizi. Can you imagine? Yuko kwenye shida na taabu, yuko gerezani lakini analala usingizi fofofo. Alala usingizi wa nini? Wa imani. Alimwamini aliyemjua kwamba hapa niko gerezani sio kwa ajili ya makosa yangu, nipo kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo alala usingizi wa imani na watu kule wakawa wanaomba na kuchochea milango ya gereza ifunguke. Malaika wa Bwana anasema akampiga ubavuni, amka. Twende nifuate. Jamaa akasema mfuate, kana mfuate. Sema naona kama maono hivi hivi, naona ndoto. Jamaa twende, kama mlango wa kwanza umefunguka, wa pili, vizuizi vyote vimefunguka. Akamwambia sasa nenda. Ndio akasema kumbe jamani sikuwa usingizi, ni halisi kabisa. Bwana alimtoa malaika wake kuja kunitoa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa neema ya Petro. Lakini nilichoongelea mchana wa leo ni vile jitihada ya Paulo na Sila wakiwa gerezani wanafanya nini? Wakiwa kwenye shida, wakiwa kwenye taabu wanafanya nini? Kuna wakati ambapo tunapitia shida tunalaumu, tunakata tamaa, tunachanganyikiwa. Tunaweza kumlaumu mchungaji, tukalema wazee wa kanisa, tukalema kanisa lote, tukalaumu kwa sababu hawajafanya vile unavyotegemea kufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini umefanya jitihada gani wewe kujinasua? Ukumbuke kwamba hawa watu pia nao ni binadamu kama wewe, wana shida kama wewe. Amen. Nao wana familia kama wewe. Sasa utegemee nguvu za Mungu shuka mtu mmoja naye anayekuombea. Mchungaji amka kila siku akuombea wewe. Wazee wa kanisa wakutembelea, wakutie moyo. Umefanya jitihada gani wewe binafsi ya kukutana na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wa Paulo na Sila gerezani. Siri kubwa, siri kubwa, walikuwa na Mungu. Walikuwa na Mungu wa kweli ambaye alijua hata waangushe sehemu yote. Walijua hata mle gerezani sisi tunaimba tu tunamtukuza Mungu sababu Bwana yupo kazini anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukisoma hiyo mistari, hebu tuangalie vitu vichache. Tunaona nini? Tunajifunza nini? Cha kwanza, furaha ya mwamini ipo ndani, haitokani na matukio ya nje. Furaha ya mwamini wa kweli, furaha yako ya kweli haitokani na matukio ya nje na mateso. Kwa hiyo kama Bwana yuko ndani yako, kwa hiyo furaha ya kweli iko ndani yako wewe mwenyewe.
Kuondoa furaha yako. Haleluya. Tambua kwamba furaha ya mwamini iko ndani, haitokani na matukio ya nje, na mateso hayawezi kuharibu amani yetu na furaha yetu. Mateso unayopitia hayawezi kuharibu amani yako, hawezi kuharibu ushirika wako na Mungu ulionao. Kwa hiyo furaha ya kweli iko ndani yako wewe mwenyewe, haiko kwa mchungaji wako, haiko kwa mzee wa kanisa, haiko kwa mama mtumishi, mwenyekiti wa mama, haiko kwa mwenyekiti wa vijana, ipo ndani yako wewe mwenyewe. Unafanya bidii gani kuitunza amani yako, kuitafuta amani yako? Haleluya. Haleluya. Yakobo 1:24. Tunaangalia kwamba furaha ya mwamini Mkristo wa kweli iko ndani yake mwenyewe, haitokani na matukio ya nje. Kama matukio ya nje maana yake nini? Watu waje wakutie moyo, watu waje wakuhurumie, watu waje wakupe pole. Hapana, inatokana na wewe mwenyewe unavyointeract na Mungu. Yakobo 1:24, moja, some haraka haraka.
Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Unajisahau. Kwa hiyo kama kile kioo unaweza ukajiona hivyo, baadaye ukasema hivi leo nimevaje? Hivi lipstick imekaje? Baadaye mtu akajisahau kama ulikuwaje kwaje. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujiangalie, ujitathmini maisha yako. Tathmini mwenendo wako na Mungu. Ninaendeleaje na Mungu? Kwa hiyo furaha ya kweli iko ndani yako. Jambo la pili, maadui wako hawezi kuharibu imani yako na upendo wako kwa Mungu. Maadui wako, maadui ulionao au hali ulionayo haiwezi kuharibu imani yako kama Mkristo wa kweli na upendo wako kwa Mungu. Kuna watu wanafurahi tu vitu mambo yakiwa sawa. Kuna watu wanafika kanisani mambo yakiwa sawa. Mambo yanapokuwa yanaenda vibaya anasema Mungu hayupo. Anakata mguu, hafanyi ushirika, hakutani kanisani, anaacha ibada, anaacha maombi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tunasoma Warumi 8:35 39. Warumi 8:35 39. Twende chap chap. Warumi 8:35 36
Rumi 8:35.
mpaka 39.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye.
Inatosha hapo, tutaendelea kusoma. Katika haya mambo yote ambayo Paulo anayataja hapa. Sawa? Anasema kwamba je, ni dhiki, je, ni njaa, je, ni uchi, umeishiwa nini? Je, mambo yote yanaweza kukutenga na upendo wa Mungu? Jibu ni nini? Hapana. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, tunashinda, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Nani yeye aliyetupenda? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hali ulionayo isikuzuie imani yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali unayopitia, magumu unayopitia yasikuzuie kumwendelea kumwamini Mungu, kumtegemea Mungu kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 10 tusome tena, tutasoma Wakorintho wa pili, lakini jambo la tatu ni kwamba katika hali mbaya kabisa Mungu anatoa neema ya kutosha kwa wale walioko kwenye mapenzi yake na wanaoteseka kwa jina lake. Katika hali mbaya, jambo la tatu, katika hali mbaya kabisa Mungu anatoa neema ya kutosha. Katika hali mbaya Mungu anatoa neema ya kutosha kwa wale walioko kwenye mapenzi yake na wanaoteseka kwa jina lake. Ukiangalia Paulo na Sila wameingia gerezani sio kwa mapenzi yao. Sio kwamba walikuwa wanaleta vurugu. Sio kwamba walikuwa wamelewa. Sio kwamba walikuwa wameiba. Lakini walikuwa gerezani kwa sababu ya kazi ya nani? Ya Mungu. Amen. Kwa kushtakiwa kwa sababu wamemfungua yule mtu.
Sana. Sasa unafanya nini kwa ajili ya Mungu? Unafanya nini? Mambo gani kwa ajili ya Mungu? Unateseka kwa ajili ya Yesu, umefanya nini? Jambo gani ambalo unaweza unateseka nalo kwa sababu ulikuwa unafanya kazi ya Mungu? Ni yapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ya Mungu bado ipo pamoja na wewe. Katika mazingira unayopitia, katika hali unayopitia, neema, upendeleo wa Mungu, kibali cha Mungu kipo pamoja na wewe. Paulo na Sila wako gerezani, lakini neema ya Mungu akawapungukia. Petro yuko gerezani, lakini neema ya Mungu ikawapungukia. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa katika hali mbaya, walikuwa wameshutumiwa, wametupwa katika tanuru la moto, lakini neema ya Mungu akawapungukia. Na Yesu alikuwa katikati ya mateso anayopata kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Daniel alikuwa katika tundu la simba, neema ya Mungu ilikuwa katikati yao, kwa sababu alikuwa muamini Mungu. Wale watu wakasema kwamba jamani, sisi hatuwezi kuabudu mizimu, hatuwezi kuabudu nini sanamu. Kwa hiyo hata Mungu asipotuokoa sisi hatuko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema ya Mungu ipo pamoja na wewe katika yale ambayo unayapitia, lakini tu kama umekaa vizuri na nani? Na Mungu. Utasoma Mathayo 5:10 hadi 12, lakini pia utasoma Korinto wa pili 12:9 hadi 10. Mathayo 5:10 12, lakini utasoma Korinto wa pili 12 mstari wa 9 mpaka 10, mstari wa 9 na 10. Utasoma. Itatueleza namna gani katika hali mbaya unazopitia Mungu anatoa neema ya kutosha. Sio neema tu, anatoa neema nini? Ya kutosha kwa jina lake, kwa wale wanaoteseka katika jina lake. Jambo la nne, Roho wa utukufu na wa Mungu anawaalika, anawakalia wale ambao wanateseka kwa ajili ya jina lake. Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia wale ambao wanateseka kwa ajili ya jina lake. Utukufu wa Mungu utaendelea kubaki na wewe katika hali yoyote, katika namna yoyote, kwa sababu tu uko pamoja na Mungu na unatumikia Mungu kwa jitihada zote na unamtumikia Mungu katika hali zote. Roho wa utukufu na wa Mungu ataendelea kukukalia wewe unayeteseka, lakini bado umeshikilia agano lako na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma Petro 4, tutasoma Petro 4, Petro wa kwanza 4:14. Petro wa kwanza 4:14. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumalizie sasa. Ni mikakati gani ambayo itakusaidia kushinda kama kina Paulo na Sila walivyoshinda? Bwana asifiwe sana. Mikakati ya kusaidia kushinda vikwazo, kushinda lile unalopitia, kufanya kamba kaile ambayo unayapitia. Inawezekana watu wameshaona kwamba huyu ameshindwa tayari, hali yako basi tumeshamtupa gerezani, inatosha kabisa. Huko sasa atalia na kusaga meno, hatutamuona tena, hali yake ya zamani haitarudia tena. Lakini ni mambo gani ambayo utayafanya itakusaidia, mikakati gani itakusaidia wewe kushinda vikwazo? Bwana Yesu asifiwe sana. Moja, ikatae hofu. Ikatae hofu. Iondoa hofu katika maisha yako. Ondoa hofu katika nafsi yako. Ondoa hofu katika moyo wako. Badala yake weka upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione hofu, lakini uone upendo wa Mungu katika maisha yako. Najua kabisa vikwazo unavyokutana navyo, hali ambazo unakutana nazo, sio rahisi usiwe na hofu. Sio rahisi usiogope wala kutetemeka. Na kuna wengine wameambiwa magonjwa mazito ambayo yani kwa kweli nasema hapa sasa basi hakuna namna yoyote. Baada ya kumtazama Yesu, unaanza kutazama situation ulionayo, hali ulionayo. Unaweza kutathaminisha ugonjwa ulionao na hali ulionayo. Unamsahau Mungu. Unasema kwamba Yesu yupo. Hawa Paulo na Sila wangekuwa wa namna hii, wangeweza kuogopa Wangeweza pale kutoa kuhofu na kulialia na kutaka huruma, nadhani kama milango ya gereza ingefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikatae hofu. Na upendo wa Mungu wewe ndio mbadala wa hofu katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili, niangalie nguvu ya Mungu. Itazame nguvu ya Mungu. Tafakari juu ya nguvu ya Mungu. Na sasa hauwezi kutafakari nguvu ya Mungu kama hujamjua Mungu wako unayemwabudu ni Mungu wa namna gani. Amen. Kama humuoni Mungu, kama humjui Mungu vizuri, kama huna Mungu vizuri katika maisha yako, huwezi kuiangalia nguvu ya Mungu sababu huijui. Kwa hiyo haijalishi matatizo yako yaliyo mengi makubwa yanayokuzunguka, lakini mtazame Mungu. Yeremia 32 mstari wa 27. Soma hapo neema chapchap. Mwenye alio mtu yote aliyepata. Kumbuka kwamba Yesu ana nguvu kuliko shida ulizonazo. Yeremia 32 mstari wa 27.
Yeremia 22:37. 32:27. Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu? Kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Amen. Anakuuliza, Mungu anauliza, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Maana yake anajaribu kuashua kwamba yeye hakuna jambo gumu ambalo haliwezi. Mambo yote yanawezekana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapopitia katika hali fulani tusitindikiwe. Hebu tumtazame Mungu, tutazame ukuu wake, tumwangalie Mungu, neno la Mungu linasema nini? Jambo la tatu, amini katika mipango ya Mungu. Amini katika mipango ya nini? Ya Mungu. Mungu ana mpango kazi wa maisha yako. Anajua utapita hapa, utapita hatua hii, utapita hatua hii, lakini utafika wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Utapita wapi? Kwa hiyo kama Paulo na Sila walikuwa mpango kazi wa Mungu kwamba atawapitisha huko kote. Alikuwa anambia msiende huko. Wakafika mahali sasa hivi kweli Mungu alitukaza tuende kule, alikuwa tuje huku, lakini tumekutana na jambo kama hili. Unafikiri walifikiriaje kama kwa watu Kristo wa kawaida? Wangekuwa Kristo wa Mtwivila. Walitaka kwenda sehemu fulani, lakini huko wakakatazwa, wakaambia waende huku Magic Site. Walifika Magic Site wakakutana na kitu kama hicho, wakapigwa gerezani. Kwa hivyo wakatafakari, ali Mungu aliyetuelekeza huko alikuwa ni Mungu au sio Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amini katika mipango ya nani? Ya Mungu. Mungu ana mpango na maisha yako. Anajua utapita stage hii, utapita hatua hii, utapita hapa, utapita milango gani mpaka utatokezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutambue kwa Mungu yupo kazini. Hajalala. Ndio maana wale wenzetu wanajua kabisa hapa Mungu yupo. Mungu ametutoa mpaka gerezani, ametoa kote kule, tulifika mpaka gerezani, bado Mungu ana mpango, anajua kabisa tutaleo sifa na utukufu. Haleluya. Na kupitia gereza lile wafungwa wengine waliokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neema ya Mungu ilikuwa kubwa pale gerezani. Na utasoma kule mbele alifika kwa ule mpango wa Mungu kwamba watu wamjue Mungu Kristo. Baadaye wale wakuu wakasema jamani, tuwatoe hawa watu waende. Wakasema jamani, mtupige hadharani. Sawa? Mlitupige hadharani, watu wetu waliona namna gani tulivyodharauliwa. Sio walivua nguo hadharani, sio? Watu wakasema kwamba hivi, Paulo anasema kwamba hivi tutoke hivi hivi kwa siri siri, watu wasijue kama sisi tumetoka. Waitia mgomo. Amen. Waitia nini? Mgomo, kwa sababu walipigwa hadharani, lakini wasema watoe kwa siri siri. Akasema haieleweki kitu hapo. Lazima tutoe kwa hadharani watu waone kama sisi tumefanya nini? Tumetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amini katika mpango wa Mungu katika maisha yako. Mungu, mpango wa Mungu anaweza kupitisha bondeni, akakupitisha mlimani, akakupitisha starehe, akakupitisha dhiki, akakupitisha katika hali yoyote, kwa sababu Mungu ana mpango na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijue kama ukishafika mahali umeokoka, kwa hiyo maisha yako yatakuwa ni mteremko. Amen. Amen. Yeremia 29:11. Najua mawazo nayo kuwazia ni mawazo mema ya kutupa tumaini siku za nini? Za mwisho. Kwa hiyo Mungu anajua mawazo nayo kuwazia. Haijalishi unapita katika hali gani, kwa sababu bado Mungu ananiwazia yaliyo mema. Unaugua kwa sababu bado Mungu ananiwazia yaliyo mema. Amen. Unapata ajali kwa sababu bado Mungu ananiwazia yaliyo mema. Unakataliwa na bado sasa Mungu unaniwazia mema. Unapigwa kwa sababu umemjua Yesu. Kuna watu wanapigwa kwa sababu wamemjua Yesu. Waume zao wanawapiga, ndugu zao wanawakataa. Lakini sasa Bado Mungu ananiwazia nini? Mema. Haleluya. Jambo la nne, jua utambulisho wako. Jua utambulisho wako. Utambulisho wako ni Mungu wa kweli ndani yako. Huo ndio utambulisho wako. Amen. Ujue utambulisho wako. Utambulisho wako ni nani? Ni Mungu. Utambulisho wako sio pesa, ndugu yangu. Utambulisho wako sio gari unayoendesha. Utambulisho wako sio nyumba uliyojenga. Utambulisho wako sio ukoo wako. Utambulisho wako sio dini yako. Utambulisho wako sio kabila nzuri ulionao, lakini utambulisho wako nani? Ni Mungu ulionaye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ukimjua Mungu ndio utambulisho wako, wapendwa. Hautaogopa. Ndio maana Paulo na Sila wako gerezani, walijua utambulisho wao ni nani? Ni Mungu. Wanaenda kumsifu na kumtukuza na kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utambulisho wako sio ndugu wako wanaokuzunguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope, simama mbele ya vizuizi vyako, viambie kwamba mimi ninaye Mungu. Ninaye Mungu. Viambie vizuizi ulivyo navyo. Kama ni gereza, viambie gereza kwamba ninaye Mungu. Hata niko hapa bado ninaye Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo. Ndio maana kumbuka Daudi anakutana na Goliath, alimwambia nini? Daudi alijua utambulisho wake alionao. Aliona kujia kwa nani? Kwa jina la nani? La Bwana wa majeshi. Wewe unanijia na utambulisho wako na nini? Na silaha ulizovaa. Akisema mimi nakujia na utambulisho nilionao, Bwana wa nani? Wa majeshi. Haleluya. Kwa hiyo utambulisho wako ukiwa nao, iwe ni usiku iwe ni mchana, hali imepata mbaya, hali mbaya. Unajua, mwambie shida zako, ugonjwa, kwamba mimi na utambulisho ambao ni Yesu Kristo katika maisha yangu. Na kuamuru katika jina la Yesu, toka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianze kuogopa, unaweza kumsumbua mchungaji usiku. Mchungaji, nimeona bundi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Yaani kilikuwa ndio Paulo na Sila Mkristo wa Mtwivila. Yaani siku hiyo watu wote sisi tungepigiwa simu siku hiyo. Kwamba niko huku nilikuwa nahubiri injili huku. Wapi kule kwa Mzee Mloe kule kwenda kule. Kule juu. Mgera nilikuwa nahubiri injili Mgera huko mchungaji. Kwa kweli nimepekwa niko nimeswekwa huko ndani. Lakini wale jamaa sijui kama walitoa taarifa, lakini wali hold on. Walipambana wakamhitaji Mungu katika maisha yao. Nadhani yote kile kifungu kifungua sababu walipambana wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jua utambulisho wako. Kama una shida, kama una utambulisho ndani yako kweli unakuja kusalisali una shida. Una matatizo. Jua utambulisho wako wa kweli ambaye ni Yesu Kristo ndani yako. Yesu ndio naye ulio naye ndani yako ndio utambulisho halisi. Hata jitathmini, je, Yesu kweli unaye ndani yako? Sasa kuna neno moja la mchongo, unasikia una Yesu wa mchongo, una Yesu wa kweli. Haleluya. Je, una Yesu wa mchongo tu akujia ibadani na kurudi ibadani na kusali? Una Yesu tu wa mchongo. Haleluya. Una Yesu wa kweli. Ndio utambulisho wako wakati wote. Uwe giza iwe nuru, nyeshe mvua isinyeshe. Huyo ndio utambulisho wako wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine la tano. Utafanya nini mpaka uvuke vikwazo? Jitahidi kuzungukwa na Wakristo wenzio. Zungukwa na Wakristo wenzako. Zungukwa na washirika wenzako. Amen. Nini hiyo kolabo ya Paulo na Sila pale ndani ilikuwa nzuri sana. Waliambizana. Yesu ndiye alitoa wazo kwamba tuanze kuomba, tuanze, lakini walikutana pale, walianza pale kushare, wakasema sasa tuanze kuimba Mungu. Walikuwa wawili. Amen. Sasa ukiwa peke yako huko nyumbani, unatia huruma, unajihurumia, unatoa machozi, unalia sana, kanga imejaa, unalia. Sasa unamlilia nani? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine ukutana na ndugu zako, unapata ahueni. Unakuja hapo unashangaa, unajisemesha, sema, hilo ulionao ni dogo ndugu yangu, ni dogo. Amen, ni dogo. Mimi mwenzio nilipita katika hili na hili na hili na hili, lakini hatimaye sasa nipo. Kumbe hata wewe unapitia. Mshirikishe mchungaji, Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapitia hali fulani, usikae peke yako, tafuta fellowship na wenzio. Tafute mwenzio. Mama fulani mwenzio na hali fulani, naomba tukutane tuombe. Kijana mwenzako, binti mwenzako na jambo hili, naomba tukutane tuombe. Zungukwa na wenzio. Usikae peke yako. Amen. Sasa Mahehe wakikaa peke yao, wakati mwingine huko nyuma, sasa hizi zimeelimika. Walikuwa wanafika mahali pa kujinyonga. Amen. Kwa sababu hapa anasema hakuna msaada wowote. Maana mtu ambaye anajinyonga maana yake ametafuta majibu yote, amepambana. Hamna. Anatafuta sumu. Unasikia watu wamejiondoa uhai. Sababu angalia hata huyu hapa, huyu jamaa hapa anataka kujiua kwa sababu aliona kwamba sasa hili jambo limenishinda tayari. Akafuta upanga. Kwa hiyo jambo limeanzia muda mrefu sana huko nyuma. Lapo jambo la kujiondoa uhai ni shida. Mungu asaidie sana. Lakini aliposikia fellowship ya Paulo akasema, bwana usijiue, tuko hapa sisi wote. Ile fellowship ilimsaidia akapata wokovu katika jina la Yesu. Haleluya. Wakasema tuko hapa, tujakimbia. Haleluya. Jambo jingine la sita, bado moja tu tutamalizia. Soma Biblia. Soma Biblia. Soma neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu lina nguvu ya kutuinua ndani yako. Wapendwa, kama huna neno la Mungu ndani yako, huna akiba ya neno la Mungu ndani yako, magumu yanayokupata wewe ni dakika moja tu kumwacha Yesu. Soma neno la Mungu. Ibrania 4:12. Soma neno. Mtu yote aliyepata. Ibrania 4:12.
4:12. Ibrania 4:12 anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote,
Ni hai, lina nguvu, lina ukali.
tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya Mungu.
Amen. Neno hilo la Mungu linaweza kutambua makusudi ulionayo. Mungu asaidie sana. Soma neno la Mungu. Kwa katika hali kama, tafuta neno la Mungu, tafuta evidence Biblia. Biblia imejaa na ushahidi mwingi ambao Mungu alishaifanya kwa watu. Amen. Unapitia hali mbalimbali, sio kwenye familia, kwenye ndoa yako, hujapata mtoto. Soma miaka miaka hadi miaka inaenda. Soma Biblia, angalia Sara ilikuwaje? Ilikuwa na miaka mingapi? Soma Biblia. Kwanza kama kufungua Biblia kakutia moyo. Soma neno la Mungu, usilalamike, usianze kuangalia kutia huruma. Tafuta, soma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni hai, tunasema ni funguo. Kwa sababu ninaweza kutambua mawazo. Kuna wakati mwingine inawezekana unapita hali fulani, ukifungua mstari hivi, unaona unajibu haja za moyo wako. Ukongo kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Soma neno la Mungu. Lakini na Mungu soma tu wakati wa shida, soma wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la mwisho. Omba. Tuna vikwazo, omba. Omba Mungu. Omba Mungu. Tumeona kabisa hawa jamaa Paulo na Sila wapo gerezani. Kweli kabisa milango imefungwa ya gereza. Na isitoshe wako katika chumba cha ndani, lakini pia wamefungwa mikataba. Waliomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Waliomba nani? Mungu. Usianze kutafuta mbadala. Omba Mungu. Haleluya. Maombi ni njia rahisi ya kushirikiana na Mungu, ya kuwasilisha shida zako, ya kutoa hisia zako kwa Mungu, ya kueleza yale mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba Mungu. Mchungaji mmoja atuambia kwamba wakati tunafika kwenye maombi ya usiku, atuambia kwamba maombi ya kweli, yaani yule mtu ujue anaomba apate na kibano fulani, ndio hapa naomba. Haleluya. Yaani kuna wakati kibano, yaani kibano kikuja, yaani kimekuta kibano, utamtafuta Mungu kwa bidii zote. Sasa wao wenzetu kweli walikuwa na shida hiyo, walimuomba Mungu, walifanya ibada na Mungu. Hawakuacha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo omba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba Mungu. Katika kuomba Mungu, mtumainie Mungu. Taja uwezo wake, taja nguvu zake, taja mamlaka yake. Maombi. Maombi. Watafsiri kusoma mahali sema maombi. Maombi ni ishara ya uhitaji. Na maombi yapo kwa ajili ya wale wenye uhitaji. Kwa kama uhitaji, huna uhitaji huwezi kuomba. Kama huna uhitaji huwezi kufanya nini? Kuomba. Kwa uhitaji ndio kusababisha tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uhitaji, unahitaji nini? Unahitaji kutembea na Mungu. Omba. Unahitaji mabadiliko ya kiroho katika maisha yako. Omba. Unahitaji Mungu vifungo vifunguke. Omba. Uhitaji wa Paulo na Sila walikuwa nao, walikuwa ni lazima watoke gerezani. Huko ulikuwa uhitaji wao. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa ni uhitaji wao. Kwa nini tujaona kule nyuma walikuwa wanaimba na kuabudu na kusifu Mungu wakati wanaendelea kutembea mtaani? Walikuwa wanaimba pale, walikuwa wanasifu. Haiwezekani. Lakini walipofika kwenye kibanda wako gerezani, wasema walimuomba nani? Mungu na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba Mungu. Na unapoomba Mungu, uwe na imani kwamba unafanya nini? Unapokea. Ile shida unayoiambia, amini kabisa kwamba hiyo shida inaondoka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea kusoma pale kuanzia ile Matendo 12 mstari wa kwanza kule nyuma, utaona kwamba Petro wakati ametoka gerezani anaenda kule kwa watu walikuwa wamekusanyika wanaendelea kuomba Mungu. Kuna mjakazi mmoja anamwambia, jamani, Petro ametoka. Petro ametoka. Wewe acha bwana uchopuzi wako. Petro hajatoka, Petro yuko gerezani. Lakini kumbuka kwamba wamekusanyika wanaomba Mungu Petro afanye nini? Atoke gerezani. Lakini wanaambia Petro ametoka, wasema haiwezekani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoomba lazima tuwe na mategemeo kwamba tuna majibu yetu yapo. Tunapokea. Mizigo tulionayo inaondoka, zile nira zinaondoka, magonjwa yanaondoka, shida zinaondoka, sababu tunamwomba nani? Mungu aliye hai mwenye uwezo wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na utajua kwamba Mungu ulio naye anakusaidia katika haya yote unayopitia. Haleluya. Haijalishi shida ulizonazo, Mungu yupo karibu nawe. Mungu yupo katikati yako. Mungu yupo katikati yako. Paulo na Sila walikuwa gerezani, Yesu alikuwa katikati yao. Mungu alikuwa katikati yao. Unahitaji nini mchana wa leo? Unahitaji Mungu akutendee nini? Unahitaji Mungu akutendee nini katika maisha yako? Katika familia yako? Unahitaji Mungu akutendee nini? Je, unajua utambulisho ulionao? Unajua Mungu uliyemwamini ni Mungu wa namna gani? Unajua Mungu ulionaye ni Mungu wa namna gani? Je, unatamani uwe na Mkristo kama Paulo na Sila alivyokuwa? Unatamani viwango vya Paulo na Sila katika maisha yako? Chukua hatua. Bwana Yesu sana. Chukua nini? Hatua. Hebu tuchukue hatua. Mungu ambaye katika Ibrania 13:8 anasema Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye yule. Mungu ambaye alikuwa aliyofungua kina Paulo na Sila gerezani yupo hata leo hii. Mungu ambaye aliwaokoa kina Shadraka, Meshaki na Abednego na kina Daniel yupo hata leo hii. Mungu ambaye aligawanya bahari ya Shamu hata leo hii yupo. Namna gani tumtumie Mungu katika maisha yetu? Namna gani? Namna gani tumchukuliaje Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi binafsi natamani niwe tofauti. Natamani utofauti katika maisha yangu. Nataka nimuone Mungu katika viwango vya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani Mungu afanye kitu katika maisha yao? Wanatamani Ukristo wa Paulo na Sila. Lakini ule Ukristo sio kubembelezana. Sio wa kubembelezana kwamba uje kanisani usije kanisani. Sio wa kutiwatiwa moyo. Ni uamuzi unaotoka ndani ya mtu kwamba sasa natamani kumuona Mungu katika maisha yangu. Natamani muone Mungu hata tukiona vikwazo, vikwazo vilegee, viondoke katika maisha yangu. Natamani Mungu wa namna hiyo mchana wa leo. Mimi binafsi namtamani Mungu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namtamani Mungu wa namna hiyo. Kama shauku ndani yako unayo, tamani viwango vingine katika maisha yako. Wakati mwingine tumekaa vile vile hatuoni mabadiliko katika maisha yetu. Hauoni mabadiliko katika maisha yako. Hauoni mabadiliko katika kazi zako. Hauoni mabadiliko katika afya yako. Chukua hatua.
Kila siku. Hapana. Kuna wakati wa kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kazi hii inakuhusu wewe. Kazi inakuhusu wewe. Watu kuokoka mahali hapa inakuhusu wewe. Watu kuponywa mahali hapa inakuhusu wewe. Je, unatamani watu waokolewe? Unatamani watu waponywe? Unatamani Mungu ifungue ya watu ifunguke? Chukua hatua. Hebu tusimame. Haleluya. Mungu atusaidie. Binafsi natamani sana.